Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye habari zetu za kila siku. Tuangazie hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazungumzo ya amani nchini yaliyoanzishwa na muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki CENCO na wachungaji wa kanisa la Christ Congo ECC umeonyesha kupingwa vikali na chama kilichoko madarakani UDPS. Katika taarifa iliyotangazwa kwa umma siku ya Jumanne tarehe 11 Februari mwaka 2025, chama hicho cha UDPS Tshisekedi kupitia Augustin Kabuya ambaye ni mwenyekiti wa mpito wa chama hicho alisema ya kwamba waasi wa M23 AFC kama makundi mengine yashikiliao silaha wanaweza kuunganishwa katika mchakato wa mazungumzo ya Nairobi. Hivyo hakuwezi kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali na waasi hao wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Na baadaye Bwana Augustin Kabuya akamalizia kwa kusisitiza ya kwamba kanisa halipaswi kuingilia mipango ya kisiasa ambayo iko chini ya haki za mamlaka zilizowekwa kisheria. Ila licha ya taarifa hiyo, leo Jumatano tarehe 12 Februari mwaka 2025, viongozi hao wa CENCO na ECC wamewasili jijini Goma kupitia boda ya Grande Barrière inayounganisha jiji la Gisenyi, Rwanda na Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wamefanya majadiliano na viongozi wa M23 AFC katika ukumbi wa hoteli Serena. Na tukumbusha ya kwamba hata Umoja Mtukufu wa Taifa, yaani Union Sacrée, nayo kwa upande wake iliweza kuyapinga mazungumzo hayo iliyopendekezwa na viongozi hao wa kidini, huku wakisema ya kwamba ni ya kibinafsi. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.